Pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Yosam, pokea pete hii iwe ishara ya upendo na uaminifu wangu kwako hata kifo kitakapotutenganisha. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Imeandikwa katika kanisa la Anglikana. Sasa ni Mr. and Mrs. Yosam Mbwila siku ya leo, watu wakiwa wametaradadi kabisa. Mimi naitwa Wajina, hii imeandikwa na tutakuwa naye MC Garabi ndani ya ukumbi. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Unajisikiaje leo kumpata Oliver?
Najisikia furaha sana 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 sana.
Okay. Tazama namna ambavyo umati umekuzunguka. Una neno gani la kuambia?
Nawashukuru sana, nawapenda sana watu wanaonisupport sana.
Asante. Oliver, hongera sana. Naomba uongee neno moja tu siku ya leo baada ya kuwa mmeunganishwa na kuwa kitu kimoja.
Najisikia vizuri sana. Pia nampenda sana mume wangu.
Unawaahidi nini watu wote hapa, umati wote na mume wako?
Nawaahidi kwamba nitamtii mume wangu na kumheshimu.
Naam. Wanaingia kwenye gari la maharusi siku ya leo. Tunalo gari zuri hapa, V8 nzuri kabisa kwa ajili ya maharusi na kila kitu kiko taradadi kabisa.
Nafurahi sana. Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu na baraka. Yeah,
Unamwambia nini Mbwila?
Aendelee na moyo wake. Moyo wake, roho yake, namshukuru sana.
Hakika mimi nisiseme uongo. Hii ni Royal Wedding. Ni harusi moja kubwa sana. Kila mtu amefurahi. Tazama namna bibi anavyo enjoy. Mimi naitwa Wajina, Instagram, YouTube natumia Wajina TV.
Bwana harusi, kabla ya kumuona hapa siku ya leo, ni kupitisha kwenye historia yake kati ya yeye na mke wake. Siku moja alikuwa yuko na rafiki yake katika pitapita mtaani, akamkuta huyu ambaye tunamzungumza siku ya leo, bi harusi wetu, akiwa kwenye kibanda kimoja anauza mchele. Amepita pale na rafiki yake, rafiki akamuona bwana harusi, kwa nini anatoa jicho? Kwa siku ya kwanza bwana harusi hakufanya chochote. Kwa siku ya pili alipita pale kwenye lile duka la mchele, sema mchele, moyo ukagoma kwenda, sema moyo ukagoma kwenda. Akamwita kwa uzuri, akamwambia nahitaji kuonana na wewe. Sasa walivyoonana, nisiseme sana, si ndio jamani? Kile kilichotokea baada ya kuonana ndo leo tunakidhihirisha hapa. Sasa je, mko tayari kuwapokea maharusi wetu? Are you ready? Kama mko tayari piga kelele. Yes. Kwenu sasa naomba nimlete Mr. and Mrs. Yosam almaarufu kama Mbwila Mbwila studio, walete maharusi wetu.
Mbele ya adui zangu ukinitetea.
Wageni walikuwa nisikie vigelegele tafadhali kwao.
Nikisema afadhali si afadhali, nikisema angalau si angalau.
Wow. Aha. Nini?
Oh daddy, yale umefanya kwangu yamefanya ni fall in love with you.
Aha.
Yale umetenda kwangu yamefanya ni fall in love with you. Yesu wangu,
Niombe tusimame wote tafadhali. Tusimame wote tuwapokee maharusi wetu.
si unajua sina mwingine
Nisikie vigelegele kwao tafadhali.
langu tegemeo, msaada ni wewe.
Naku. Wewe. Aha.
Yesu wangu,
Wewe.
si unajua sina mwingine
Yes. Wow.
langu tegemeo, msaada ni wewe.
Wow. Wageni walikuwa vigelegele. Wow.
Mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue.
Mteule. Aha, nini?
We ni mwanaume mteule, yeah.
Wow. Aha.
Umenifundisha pendo nilijue, yeah. Kulia na wanaolia, kucheka na wanaocheka, na kubeba aibu na masikitiko ya wenye huzuni.
Wow. Wow. Zigie.
Ah, upendo wako hauelezeki.
Wow.
Oh, akili zako hazichunguziki.
Apalagata, apalagata, apau.
Nikisema
Haya, niombe tukae wote tafadhali. Jamani, wanapendeza wapendezi. Tukae wote tafadhali, tukae kwa uzuri. Sherehe oe.
Simtaki.
Wapendwa wageni walikwa, mabibi na mabwana, yule ambaye nilimzungumza ya kwamba ni mtoto wa mwisho katika familia yao, tayari tunamuona kwenye suti nzuri akiwa amependeza sana.
Wengine sitaki, mweupe Mungu sitaki, huyu hapa leo namtambulisha kwenu.
Jamani, makofi na vigelegele tena. Na yule mtoto wa pili kutoka mwisho yuko pembeni ya yule mtoto wa mwisho. Sasa nimalizie story nisimalizie? Bi Oliver aligoma kwa mara ya kwanza, akaenda kushaulisha kwa mtu fulani hivi, akamwambia, je, huyu wanayemwita Yotham, je, ametulia? Huyo rafiki mmoja akamwambia, naomba nimfuatilie nijue kama ametulia. Sasa mnatamani kumjua huyo rafiki? Mko tayari kumuona? Basi kwenu naomba nimlete connection ambaye alisababisha Mr. Yosam pamoja na Bi Oliver kuwepo hapa studio. Mlete connection tafadhali. Wow. Wawa aje DJ Chodo, mlete tafadhali. Haya, connection anasogea. Jamani, vigelegele tena.
mwanaume mteule, wewe ni pendo, umenifundisha pendo nilijue.
Wow.
We ni mwanaume mteule, yeah.
Wow. Wow.
Umenifundisha pendo nilijue, yeah.
Jamani, vigelegele kwao.
Kulia na wanaolia, kucheka na wanaocheka, na kubeba aibu na masikitiko ya wenye huzuni.
Wow. Wow. Wow.
Ah, upendo wako hauelezeki.
Wow.
Oh, akili zako hazichunguziki. Nikisema afadhali si afadhali.
Apalagata, apalagata, apo.
Wapendwa wageni waalikwa, huyu aliyesimama mbele ndiye aliyempokea kwa mara ya kwanza Bi Oliva hapa Kasulu. Jamani, makofi na vigelegele. Kupitia kwake huyu leo hii tuko na Mr. Yosam almaarufu kama Mbwila Mbwila. Makofi na vigelegele tena. Tunakushukuru sana Mr. Connection kwa kuconnect, haya mambo yameenda vizuri. Sasa kuna nyimbo inasema upo single. We. Asante sana. Studio, naomba tuanze tu mimi na Connection. Studio, walete maharusi tafadhali.
Uko single?
Wow. We.
Yuko wapi?
Jamani, vigelegele kwao.
Uko single?
Sifa ya kwanza kabisa Mr.
Sifa ya kwanza ni mutegeze gusa.
Yosam alionayo, kwanza ni upendo kwangu, ananipenda sana.
Wow. Wow, jamani makofi na vigelegele. Anapendwa Oliva.
Sifa ya pili ni mtu kwanza anapenda kucheka
Mtu kwanza. Wow, anapenda kucheka.
muda wote, yuko smart.
Wow, so so good. Oh yeah.
Sifa ya tatu anapenda kutafuta sana hela, yaani huyu namkubali.
Wow. Awe.
Sina wasiwasi nikiwa hapa, yaani najua maisha yangu yameshafika hapa.
Wow. Jamani makofi na vigelegele.
Asante mume wangu kwa kunipenda.
Namshukuru Mungu kwa siku ya leo kutufikisha hapa tulipofika, ni jambo jema sana. Asante.
Wow.
Naomba niende kwenye utambulisho. Nianze kumtambulisha mke wangu mzuri nayempenda.
Wow.
Karibu sana nyumbani mka.
Wow.
Kwa wale msiomfahamu, anaitwa Oliva.
Jamani anaitwa Oliva, makofi na vigelegele tena.
Kwa siku ya leo tunambadilishia ubini, anaitwa Oliva Mbwila.
Wow. Oliva Mbwila. Ni usiku wa Yosam pamoja na Bi Oliva. Right now, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika usiku wa leo tumebahatika wakazi wa Kigoma kutembelewa na MC wa kitaifa, si mwingine Garawat! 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 Sasa wote kwa pamoja niombe tusimame tupokee Garawat Garabi. Tusimame wote, piga kelele. Simama wote, simama. Simama wote, simama. Wow. Wow. Garawat! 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 Twende sasa, twende. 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 Woda. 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 Twende. Dig it. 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 Woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Say woyo, woyo, woyo. Say woyo, woyo, woyo. Twende.
Hey. Oh.
Weya. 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 Twende. Aha. Aha. Twende. Aha.
Baril ya pétrole, Achille Mongo, Chimène Motwari.
Apalagata, apalagata, apo. Pom pom, apo. Makofi na vigelegele kwao tafadhali.
Jamani Kasulu, mambo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa mnasema shangwe liendelee. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwidiwe.
Mwidiwe.
Jamani, asanteni sana kwa mapokezi mazuri, najisikia faraja sana. MC Chambara, asante sana.
Yes sir.
Tuko hapa kwa ajili ya usiku mmoja tu. Wanana nani?
Bi Yosam, Bwana Yosam pamoja na Bi Oliva.
Oh yeah.
Yes.
Sasa Yosam na Oliva wamefunga pingu za maisha jana. Wamefunga ndoa jana.
Na hiyo ni baada ya kuishi pamoja kwa zaidi ya miaka 15. Sawa eh? Lakini jana mbele ya madhabahu ikaonekana ni vyema basi mke na mume, na leo tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea pamoja nao. Nimependa vibe la watu wa Kigoma, nimependa jinsi ambavyo mmependeza jamani, mmependeza sana. Naomba mjipigie makofi tafadhali, mjipigie makofi. Waha ni watani zangu, kwa sababu mimi ni Muhaya, mnielewe. Ikawa mchana, ikawa usiku, time imekwenda. Leo hii nafurahi sana, hawa wawili ndio wamenifanya nimeingia Kigoma kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe. Wapigeni makofi tafadhali. Na wazungumzia marafiki wa siku nyingi sana, takriban miaka 17 wako pamoja. Bibi Oliver akipika na kupakua, Bwana Mbwila yeye akijipakulia tu minyama. Sasa basi ilikuwa inasubiri wakati na saa sahihi. Semeni wote wakati wa Mungu. Sema wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ndio maana leo hii basi kina Shobeza pamoja na kina Ntandise wanayefuraha kwamba mbele za madhabahu ya Mungu ni familia moja. Wapendwa wageni waalikwa, ni watambulisho kwenu Mr. and Mrs. Yosam Mbwila Tandise. Punga mkono mama yao, cheza bwana na harusi, weka mziki cheze. Sogea. Mbwila Oliver, watajuaje? Asante sana bwana na biharusi, hongereni sana. Nimeshangazwa kuambiwa kwamba waliokuwepo nje wala hawana shida. Wandani wandani, wa nje wa nje, na shughuli inaendelea vizuri kabisa. Haya ni maajabu ambayo nimekutana nayo hapa Kigoma. Kigoma oye! Asante. Mwenyekiti ni kama ameshikilia kombe la Yanga hivi. Wananchi, piga kelele kidogo wananchi. Wanakamati
Huko ndio kuna jamaa wengi. Kwa basi ningeomba upokee japo hii shilingi milioni 15. Kwa hiyo najua wewe kwako ni kitu kidogo, lakini kwetu sisi ambao tumechangia ni kitu kikubwa sana. Nisiwachoshe kwa mengi sana jamani, haya ndio matunda yetu. Na mtu anavuna alichokipanda. Kwa mema yote aliyotufanyia Bwana Mbwila ndio tumeweza kumzawadia kiasi hiki. Asanteni sana jamani.
Wow, asante.
Tumeomba kibali mpaka saa 9 za usiku. Labda MC, unajua hizi ndio taratibu zetu. Hapa tumekuja kwa ajili ya kuenjoy. Huyu bwana harusi leo amefunga ndoa, tutegemee ndoa nyingine. Ndio maana leo tumeomba kibali mpaka saa 9 watu tuburudike. Jamani, hamna kulala kama huduma vinywaji ipo ya kutosha. MC na wewe tukuvumilie mpaka saa 9.
Kwa maana hiyo nguvu ya kuweka mpaka saa 9 wanakamati mnayo.
Yaani MC Garabi, hii kamati haibahatishi. Tuko vizuri. Watu wote walishapewa vinywaji na chakula walishapewa. Tuko vizuri, hajapungukiwa.
Mbwila, hongereni sana. Nitakwenda kwa nafasi ya kutambulisha.
Asante sana. Yaani hata sijui nianzeje.
Kwa majina naitwa Yosam Mbwila Tandise, alimaarufu kama Mbwila Mbwila Tanzania Limited. Yaani leo na furaha hata sijui nianzie wapi kwa kweli. Nashuhuda sana. Naomba nianze kutambulisha mke wangu mpenzi, mke wangu mzuri ninayempenda, rafiki yangu wa miaka 17. Huyu ni mama wa nguvu. Oliver, hongera sana, umeshinda. Naomba nianze kutambulisha, nianze na mama yangu mzazi pale alipo, asimame asalimie. Naomba watoto wangu wote ikiwezekana waje hapa angalau tupige hata picha moja.
Okay. Watoto wa Mbwila Mbwila. Halo. Wewe mzee wewe. Okay. Jamani, mpigeni makofi bwana harusi.
Hii ni familia yangu.
Msiondoke, msiondoke kwanza. Picha bado haijapatikana. Piga picha vizuri. Haya, tambulisha familia yako Mbwila.
Asante. Hii ni familia ninayoishi nayo nyumbani, ambao ni watoto wangu na watoto wa ndugu zangu wote naishi nao kama watoto wangu.
Okay.
Naomba kwenye picha baada ya hii wapungue kidogo, nibaki na wale wa kuwazaa tupige picha tena.
Haya, wale wa kuzaliwa watabaki. Yeah. Uko vizuri. Aha. Msionyeshane tu. Bye.
Ongeza kidogo. Everybody say cheers. Kuja kwa yako, kuja kwa yako.
Sogea pale. Karibu. Karibu. Kigoma, karibu pale. Tuimbe wote. Twende. Njoo tucheze. Wote. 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 Aha. Watoto wa Kigoma piga kelele. Studio. Mimi nataka kupitia sauti ya Chocha almaarufu kama Dubai, wafanyabiashara wote wa Kasulu waje wafanye heshima hapa Mbwila. Uongo uongo? Waje hapa wafanye heshima, si sawa? Hebu waite wafanyabiashara waje na nyekundu nyekundu hapa Mbwila. Karibu.
Yeah. Mbwila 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 safi, sherehe safi. Kidogo na mwanangu wangu aseme
Sherehe oye! Mbwila oye! Amen.
kama kawaida, Kasulu huwa mtu angushi. MC naomba wimbo mzuri, tenteni zitembee hapa, tenteni zitembee. Tumpongeze ndugu yetu. Nitaanza mfano halafu wenyewe mtafuatia. Makofi mengi kwa Mbwila, tunaomba mziki.
Wafanyabiashara sogea mbele hapa. Najuta. Najuta.
Kama utaratibu wetu, huyu bwana Yosam Mbwila ni mwanammoja wetu na tumetenda haki kama jinsi ilivyo.
Okay.
Tumemzawadia zawadi yetu kama ulivyokumbuka shilingi 500,000.